Ladies and gentlemen, brothers and sisters, wanaongo Bongo 24, the house of all exclusive stories. The way ambavyo nazidi kuniaminia, the way ambavyo nazidi kukupa vigongo kila kukicha, exclusive to exclusive, kazi to kazi. Na hii ndo tafsiri ya the house of all exclusive stories. Once again, kuja kupiga story na my brother Mayor, Mr. Pimbi. Brother, vipi?
Gudi gudi mzee baba, ni aje?
Safi, uko poa?
Mambo yanaendaje? Yente yente.
Juzi walikusalimia.
Nani hao tena? Nani tena?
Niliona kuna interview moja kidogo kichwani hakupo sawa.
Walimwengu bana, si unajua? Walinisalimia kidogo. Walinisalimia, walifyeka nywele. Kawaida.
Kuna mtu hataki hiyo bleach nini?
So bleach. Kuna mtu hataki hizi fujo za Mr. Pimbi. Anatamani kuziondoa au hamishe upepo uende sehemu nyingine. Kabisa kabisa.
Eh bana, sawa. Kitu kikubwa ambacho leo Mr. Mayor nataka tupige nacho story kwanza tuanzie kwenye hili swala la I'm Single Again ya Harmonize. This time around imepata shows nyingi sana. Tumeona ameposti tour zake tofauti tofauti Marekani, India Poles na sehemu nyingi. Na kuna baadhi ya sehemu ambayo ameonyesha performance yake akidansi na ule mdoli zipo single, watu walikuwepo, lakini show yake ya juzi hapa kidogo mama amekuwa tofauti, hata Baba Levo ameiposti hii, watu kidogo mtihani, msanii mmoja wa kupenetrate ngumu sana.
Tunazidi kupata somo wa Tanzania, lakini Watanzania tunazidi kupata somo hususan Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunazidi kupata somo kwamba mziki wetu bado, ingawa kuna watu wanataka kuaminisha watu kwamba mziki wetu wa Tanzania uko mbali, bado haujafika mbali. Na hizi ndio dalili ambazo sio nzuri, kwa sababu one of the top artists Afrika Mashariki huwezi ukataja top 3 ukamwacha Harmonize, yumo kwenye top 3. Sasa inakuwaje msanii ambaye ni top kwenye chati za Afrika Mashariki alafu unaenda nje unapata watu wasiozidi 100? Ni tatizo hilo. Wakati wenzetu wa Nigeria show zao ni kuanzia watu 600 mpaka buku na kuendelea. Kwa hiyo inazidi kutoa fundisho kwamba mziki wetu bado mdogo sana, na mimi nazidi kupata somo siku baada ya siku. Kwa nini? Kuna watu wameukalia huu mziki, hawataki kuuachia huu mziki uende kwa wengine. Hao ndio wanaoleta changamoto ya mziki wetu wa Afrika Mashariki ama Tanzania kwa ujumla, Bongo Flava isipige hatua, sababu tu kuna watu wameamua kushika zile network zote na kuzishikilia wao wenyewe.
Kuna statement ambazo amezungumzia Baba Levo baada ya ile show. Of course, kwanza amekubaliana na hali, amesema tusaidiane wasanii, sometimes tunasapotiana mpaka mtu amekuwa ndo anasema hujui kama alihaswa au vipi, lakini kwanza amesapoti kilichokifanya Harmonize, amepiga show. Kuna hii statement ambayo pia ameizungumzia Baba Levo baada ya kumsupport Harmonize kafanya show sehemu ambayo hajajaza watu, lakini pia akazungumzia kwamba next time akifanya hichi kitu ahakikishe kwamba anawaambia wale mapromota kwamba bana, mimi sifanyi hii show mpaka nipate labda watu ambao watakuja kwenye show kama 400 hivi nakuja nacho. Wewe baada ya kusikia tu hii statement, kuna kitu gani ambacho kwa umekielewa?
Alichokizungumza Baba Levo ndicho ambacho kinafanyika kwa Diamond Platnumz, na hii inatupa picha kamili kwamba na ndio maana show ya Diamond Platnumz haikufanyika. Watu walikuwa na maswali bila majibu. Kwa hiyo kwa sisi wana intelijensia, una noti baadhi ya vitu na unajua baadhi ya vitu kwa kupitia adui yako ama mtu baki kuongea. So mazungumzo ya Baba Levo yanakupa picha halisi kile ambacho Diamond Platnumz huwa anakifanya. Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja, ukubwa wa wasanii wetu wa Afrika Mashariki bado haujafikia kiasi hicho, bado haujafikia level hizo ambazo wao wanazisema kwamba mimi siwezi kuja kufanya show mpaka uwe na watu 600,000, uwe na watu labda 600, uwe na watu labda 200. Level hiyo bado wasanii wetu hawajafika. Wanajitahidi kufika huko lakini hawajafika. Na ndio maana umeona show ya Diamond Platnumz ilibuma. Sasa show kubuma nayo sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa sababu haiendi kutengeneza career yako. Kuna wale mashabiki waliopoteza muda wao Wamepoteza kila kitu chao, wengine walitoka mbali, wamekuja pale, show imeharibika. Kesho wanasikia una show, wanakuja, hawawezi kuja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wao wanakiona wanakifanya sahihi, lakini sio sahihi. Wenzetu wa Nigeria wanamrecommend promoter hivyo kuhakikisha promoter anatafuta ukumbi mkubwa na kuhakikisha tu promoter anafanya promotion kubwa, lakini si kwamba wana uhakika wawezi kuingiza watu 600. Wana uhakika, Davido wana uhakika kuingiza watu zaidi ya 600, Wizkid, Burna Boy wana uhakika, na ndio maana show zao wanazozifanya ni show, wanafanya show kwenye kumbi zile kubwa, kwenye arena, kwenye viwanja vikubwa vile vya michezo. Kwa hiyo ni tofauti na wasanii wetu. Fuatilia show anazozifanya Diamond Platnumz Marekani, ni kwenye klabu. Yaani naweza kukwambia ni klabu ama vile vile restaurant vya Marekani wanavifunga, wanatoa meza, kiti, kila kitu, watu wanafanya show hapo. Ndio level ambayo Diamond yuko nayo, ndio level ambayo Harmonize yuko nayo. Hawajafika level ya kufanya kwenye makumbi makubwa, hawajafika level ya kufanya kwenye arena zile kubwa. Sasa kama hawajafika level hiyo, kwa nini wao wanawakomandi mapromota waweze kuhakikisha wanajaza watu? Mimi nadhani wao kuanzia Diamond Platnumz, Harmonize na wengine wangejikita kwenye kuboresha kazi zao, wangejikita kwenye kuweka mshikamano na ushirikiano kwenye industry yao ya Bongo Flava ili kuhakikisha wanafika pale alipofika Wizkid na Davido. Si unanielewa? Lakini industry ya Bongo Flava imejaa fitina. Yaani Diamond hayuko radhi kumuona Harmonize anaenda Marekani anajaza. Sio furaha kwa Diamond. I mean, ni furaha kwa Diamond Platnumz. Anapomwona Harmonize hajajaza, yeye anafurahi. Diamond anapomuona I mean, Alikiba ameenda show yake imebuma, ni furaha yake. Kwa hiyo industry yetu haiwezi kukua kama bado kuna watu wanang'ang'ania ile mifereji. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kubadilika kwenye industry yetu. Mfano mzuri, unaona wakina P Square, wakina Two Face, na wengine wengi, wakina Don Jazzy, wao wametengeneza connection ya kina Davido, wakina Wizkid, wakina Burna Boy. Umeelewa? Na wanawasaidia kwenda mjini, pamoja na kwamba walitengeneza kwa miaka mingi sana, lakini wao pia wamekuwa connection kuwasaidia wasanii. Tumeelewa? Kwa hiyo bado ni tatizo kwenye industry yetu. Ukiniambia, niambie sasa hivi ni kolabo gani ambayo Diamond Platnumz amefanikisha kwa wasanii wenzake. I'm not talking about wasanii wa WCB. I'm talking about wasanii nje ya WCB. Niambie ni kolabo gani kwa miaka ya hivi karibuni ambayo Diamond Platnumz ameifanikisha labda kumsaidia Marioo kwamba unahitaji kolabo labda na Rick Ross, unahitaji kolabo sijui na huyu na huyu na huyu, I can give you a connection, inaweza nikakusaidia nikakutanisha. Amesaidia nani? Wenzetu wa Nigeria wanasaidiana. Davido akiwa anahitaji kolabo na msanii yoyote yule, Burna Boy akiwa na hiyo connection anamsaidia mwenzie. Si umeelewa? Kwa hiyo Bongo Flava bado inakandamizwa na watu ambao wao hawataki kushuka kwenye game. Wanataka wao wawe peke yao kwenye game. Wanataka wao ndo waishikilie kwenye game, waishikilie game peke yao. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, lakini uishikilie kwenye issue ya ushindani, yani kwenye kazi. Usije ukaishikilia kwa kushika ile mifereji kwamba ikihitajika show Harmonize asipate, Rayvanny asipate, Alikiba asipate, upate wewe tu zile show kubwa. Ndo kitu ambacho ndo mdudu mkubwa anayekandamiza Bongo Flava. Kuna mtu mmoja anajiita Sheikh Mansuri, yeye ndo ameshikilia ile mifereji yote, kafanya fiti na mapromota wote kawashikilia yeye. Kwa wewe huwezi kupata show kubwa zaidi yake. Watu watakwambia hizo fitina hazipo. Zipo brother, zipo, zipo. Alikiba ameshawahi kuzimiwa mic, sio kitu kidogo. Ukiona watu mpaka wanalalamika, hizi fitina zipo. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu wasanii wa Bongo Flava wajitahidi kuhakikisha wanaweka ushirikiano, wanashikamana wote kwa pamoja ili kuipeleka industry ya Bongo Flava mbali. Kama wakiwa wa binafsi, Hawawezi kufanikiwa. Ubinafsi umetawala sana Bongo Flava. Ubinafsi umetawala sana industry ya Tanzania. Ngumu sana, sio Bongo Flava tu, hata Bongo Movie. Ubinafsi ni mkubwa. Kuna watu wameshikilia channel fulani, wameshikilia sehemu fulani. We ukienda baba utapigwa juju pale, utapigwa mawe mpaka kazi zako inaonekana ni mbovu. Kumbe maskini ya Mungu, kazi zako ni nzuri, ila tu kuna watu wanahofia kwamba hii kazi ya Mr Pimbi ikionyeshwa hapa mimi sina nafasi tena. Hii kazi ya Rayvanny anayoifanya akipata show sehemu fulani, mimi sina ugali tena. Kwa wale wanaoogopa ambao wao wanataka daima kuwa top, ndio wanaosababisha wasanii hawa wakina Marioo na wasanii wengine wasifike mbali.
Sisi tunatamani kuona wasanii wetu wakifika mbali. Tulikuwa tunaona kuna collaborations zikitokea, mfano Nigeria. Tanzania tumekuwa tukitoa sana mfano Nigeria kwa sababu ni watu ambao tunahisi ndio tuna competition nao kwenye mziki.
Na huwezi kuacha kumtolea mfano mtu aliyekuzidi.
Sahihi.
Yaani huwezi ukaacha itakuwa ni roho mbaya. Kuna watu wanasema wao ni kitu kidogo wa Nigeria wametuzidi. Sasa kwa nini usiwatolee mfano? Unapotaka kujifunza, unapotaka kuwa mshindani, lazima umwangalie aliyekushinda. That's it.
Na kweli kwenye music industry Nigeria wako vizuri sana. Sasa point yangu ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaona kina P Square, tulikuwa tunaona kina Akon, tulikuwa tunaona kina Maidi wakiwa katika collaboration moja. Na ni collab ambazo zilikuwa zinaenda mjini, watu walikuwa wakizikubali, umeona. Lakini pia wao kwa wao tulikuwa tunaona wakifanya kazi na wasanii wa nje kwa kipindi hicho ambacho sasa hivi yanazaa matunda kwa hawa new generation wa Nigeria. Tunaona kina Rema wanapiga collaboration na kina Selena huko, kina Gomez, tunaona wengine wanafanya collaboration kubwa kubwa. Tanzania inakuwa kipengele, hatuoni hata zile ngoma ambazo wasanii wanakutana kwa pamoja. Maybe itokee Dubwana ambalo tunamwona Diamond Platnumz, tunamwona King Kiba, tunamwona Harmonize, tunamwona Rayvanny, pengine wana chemistry moja.
Kuna kitu watu hawataki kukielewa ambacho amekipandikiza Diamond Platnumz. Umeelewa? Diamond kuna mbegu fulani ameipandikiza. Mimi nataka nikwambie, angalia kolabo za Diamond Platnumz mpaka yeye akuhitaji, so wewe umuhitaji. Mimi ndo uhalisia huo. Yaani kolabo za Diamond Platnumz, ukiona Diamond Platnumz ameshirikiana na msanii wa Tanzania, ujue yeye ndo kakuhitaji, so wewe umuhitaji. Sasa moja ya kitu ambacho kinakandamiza sana industry yetu ni pamoja na hiki. Brother, angalia Davido alivyo support wasanii wa Nigeria na Afrika kwa ujumla. Wakati anatoka Davido alishirikishwa na wasanii wengi wa Nigeria, alishirikishwa sana na wasanii kutoka sehemu mbalimbali Afrika. Haijalishi una jina, haijalishi una jina, Davido aliwasaidia sana wa Nigeria kwenye kukua. Kuna wasanii sisi hatuwajui na hatukuwajua, lakini tumewajua kwa kupitia Davido. Si unanielewa? So nilichotaka kukisema ni kwamba kuna tabaka ambalo liko wazi Diamond Platnumz ameliweka. Tabaka hili linadidimiza sana industry ya Bongo Flava. Na ubaya wa jambo ni kwamba hata yeye hili tabaka alilotengeneza Diamond Platnumz linapelekea wasanii wanaokuja nao wanaambukizwa na mdudu huyu. Si unanielewa? Lakini kama Diamond Platnumz angekuwa anasema kwamba kwa ukubwa huu niliokuwa nao, ngoja ni wa bless wasanii. Me I like the way Harmonize anafanya. Umeona anafanya na kina Mabantu, anatoka hapo anafanya na kina Tundamani, unamuona Harmonize anatoka hapo anafanya na kina Qchifu, anafanya na hivi, ana madhaifu yake, ana mabaya yake. Lakini Harmonize ni mtu ambaye anatoa sana support kwa wasanii ambao ni upcoming, ndo kwanza wanajikongoja, anatoa sana support. Si unanielewa? Diamond ni mbinafsi kwenye hili. Na moja ya vitu ambavyo vinakandamiza industry ni pamoja na ubinafsi wa Diamond Platnumz. Brother, upende usipende, Diamond Platnumz ndo top. Umeelewa? So whether you like or not, ndo top, ndo mtu ambaye ni content. So kama angeamua kushow love kwa wasanii wa Kitanzania, hatusemi afanye collab na kila msanii, hatusemi hivyo. Maana kuna mtu atakwambia kwa hiyo wewe unataka afanye collab na kila mtu, hatuje mapema. Davido alichuja. Hatusemi afanye collab na kila mtu. Chagua, hii ni nyimbo nzuri. Mbona vijana wa Tanzania wanaimba vizuri?
Hii ni nyimbo nzuri, ngoja nimsupport huyu mwanamuziki. Hii ni nyimbo nzuri, ngoja huyu mwanamuziki nimsupport, nimuonyeshe njia, nimpeleke kwenye media za Nigeria na yeye muziki wake ufike mbali. Ameshikilia kila kitu.
Sahihi kabisa.
So ni tatizo.
Bwana, tukiachana na story hiyo, sasa hivi tunaona kabisa tunaweza tukategemea ngoma mpya kutoka kwa Harmonize akisema kwamba ameingia katika penzi jengine, kwa sababu tunaona kama anataka achore tattoo na anasema hii itakuwa ya mwisho.
Konde anasemaje?
Nataka achore tattoo lakini ndio itakuwa ya mwisho.
Konde achore tatu ya mwisho. Bado sana. Bado sana.
Tutakunambia mwili wake utaendelea kupata tattoo na tattoo.
Katika wasanii ambao miili yao itachafuka kwa tatu za wanawake ni Konde.
Kwa nini?
Unamwona mwenyewe ni mbovu kwenye mapenzi. Kati ya weakness kubwa ndugu yenu alizonazo